Kwenye uwanja lazima watu wapite. Kwenye uwanja lazima watu wafanyeje?
Wapite wote.
Wapite. Kama vile kwenye sirati lazima kila mtu afanyeje? Apite. Wama minkum illa wariduha, lazima wapite. Ila katika kupita kuna tofauti ya wapitaji, sawa? Kuna wengine ndio hivyo kama neno lenyewe wanapita tu. Allah tujalie tuwe wenye kupita tu tayari. Kuna wengine sio kupita, wao wanapita na wanasimama, ndio kile kinathibiti kile yaumal qiyama, kisimamo. Tupo katika hali zote mbili, katika nyumba zote mbili kuna wale wa VIP na wale pata sote. Tupo shekhe wangu, eh? Hata ukisafiri ndio hivyo hivyo. Nyie mliokuwa sijui wapata sote, mnasubiri, mnaona wenzenu tayari wanapanda ndege au wanapanda boti, naambiwa kwani wewe ukitaka kunyanyuka unaambia subiri. Wale mbona wanapanda, wenzako VIP wale wanapanda kabla ya wewe, au sio? Basi na kule pia peponi kuna VIP na kuna wale wa pata sote, na motoni pia kuna VIP na pata sote. Sasa wale wa peponi, wale wa VIP wale wao wanapita tu kwenda zao moja kwa moja wapi? Peponi. Wengine huku wanahesabiwa, wao hata kwenye hizo hesabu hawapo. Kuna watu wanaingizwa bighairi hisabi, lakini lazima walipita pale. Tunaelewana eh? VIP hao. Wengine ndio mpaka unakishiwe kila kitu, ili kuwaje hii mia ulipata wapi hii? Utoe maelezo ili ipata wapi, alafu ulitumiaje? Mwingine keshatangulia kabisa, weshaika nne huko.
Kwa hivyo hao ndio mizani hawapimwi hao.
Aya iliyosema fala nuqimu yawmal qiyamati wazna sio watu wema. Aya iliyosema kwamba kuna watu fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, hii ni kwa watu waovu. Na kivipi inakusudiwa? Sio kwa maana kwamba ni hawa, kwamba kuna watu matendo yao walifanya matendo wakidhani Allah sema, ile aya inasema hivi, hal unabbiukum bil akhsarina amala, ndio hivyo kuja eh? Nikufahamisheni watu walikula hasara, alladhina dhalla sa'yuhum, wale ambao wamefanya matendo lakini yamepotea. Mtu kaenda kuswali, tupo eh? Kafunga, lakini kafunga anavyojua mwenyewe tu, ndio dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Tena wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, mwenyewe anahisi kwamba anachokifanya ndicho kizuri, lakini kwa sababu lile tendo halina viwango, basi anasema fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Hili manake Allah haji kulitia kwenye mezani kulipima, manake ni kwamba Allah lile tendo kalikataa. Upo shekhe wangu? Sio kwamba wale waja wema ambao wameingizwa kule kwa maana hii inahusu muumini pengine, lakini katenda tendo ambalo lile tendo hakulitenda vile lilivyotakiwa, ndio ikaitwa kwamba waliokula nini
Dhalla sa'yuhum alladhi qul hal unabbiukum bil akhsarina,
bil akhsarina amala, kwamba wamekula hasara. Kula hasara ni kwamba mtu alikuwa na kitu kanunua bidhaa kwa kutegemea apate nini, apate bei, lakini matokeo yake kuingiza sokoni watu hawakuitaka, ndio hasara hiyo. Sasa kwa kuwa lile tendo lile Allah hakulitaka, ndio halitii kwenye mezani, halikubali, ati ndio habaa manthura. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Haya matendo haya asema hatuyasimamishi kwenye vipimo, hayatiwi.
lakini mizani itakuwepo kwao.
Mezani ipo kwa yale mengine ambayo yana viwango huku na huku eh? Kuna viwango huku huku na huku. Hili si alilifanya mwenyewe kutegemea ni zuri, halikupata sifa ya uzuri ya kukubalika, manake ndio hilo habaa manthura, halipimwi hilo. Lakini yale aliyoyafanya yakatimia viwango vile kwa masharti yaliyotakikana, yale yataingizwa kwenye mezani yapime. Na upande huu mwingine huku hakuna vipimo, huku hakuna viwango, huku hakuna kubatilika, huku kwenye maovu hakuna kubatilika. Wala si kwamba kufanya maovu kuna batilika. Wewe ukifanya ovu hakuna kubatilika, huku yapo tu yataingia kwenye mizani. Lakini haya uliyoyafanya kwa sura ya mema, kuna mengine hayapimwi kwa sababu hukuyatenda vile ulivyotakiwa. Vipi Kuyatenda. Si tulitakiwa neno jambo tunalolitenda lazima liwe na mambo hayo mawili, sio matatu. Mambo mawili. Kwanza liwe na nini? Ikhlas, lakini na mutaba. Ikhlasi na nini? Mutaba, kwamba lazima ulifanye kwa ikhlasi, lakini pia iwe lile jambo lina asili kupitia Qur'ani au nini? Sunna. Ndio mutaba, kwamba umefata kumfata yule uliyeletewa wewe kigezo umuige, halikupita humo, ndio fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna.
Kwa maana hiyo kafiri itakuwa hasimamishiwi mizani, maana mambo yao yote.
Makafiri pia kalosema kuna VIP vile vile na wao wako VIP, yani huko kuna pima, wewe ushatulia kabisa motoni kabisa.
Kwa hivyo makafiri wengine watapimiwa.
Wengine kuna kupimwa, kupita pale, kupimwa, kusimama kidogo. Kwani watu wote mimi nasema inna sa'yakum la shatta, hawako sawa shekhe. Hata Waislamu kwa Waislamu basi maneno ni tofauti, huyu amezidi zaidi katika wema, mwingine kapungua kidogo. Na kwenye kufuru vile vile wako tofauti tofauti, wako waliozidi kufuru, wako wengine wamepungua kidogo.
Sasa watu pale tunapokwenda kwenye ule uwanja twapita pale kwenye tatago au inakuwaje?
Shekhe, tatago hupiti uwanjani. Ukitoka uwanjani sasa ndio utakwenda kupita kwenye nini? Kupita kwenye tatago ni njia ya mwisho kabisa.
Ushatoka kwenye uwanja.
Ushatoka kote, sasa hivi ndio mnakwenda zenu sasa huko, kaendeni mkapumzike. Tayari eh? Huko kote washatoka watu. Sasa nendeni mkapumzike. Ushatoka kule na furushi zako, unatakiwa upite sasa. Ukipita salama kweli unaenda kupumzika. Hukupita salama ndio pia kupumzika, unaenda pumzika huko. Yaani pale ni sehemu ya mwisho kabisa.
Kila kitu
Sio kwamba ukipita pale kuna kupimwa tena. Allah atuhifadhi. Ni shida kweli kweli. Wallahu a'lam.